Wewe umetoa nje kazi ya nini?
Mimi na maongezi na wewe kidogo. Sasa pale tutaongeaje? Baba kashaka kwenye TV. Yaani TV utasema, yani utasema ndio chakula chake. Chumba chenyewe kimoja. Sasa kutwa kuanzia akiamka tu kwa jirani anaenda kukaa kwenye TV. Hata kubadilisha nguo mtu unashindwa. Kwani mimi sina wazazi? Unajua mume wangu kuna saa unatakiwa ukae uumize kichwa ufikirie. Au nimpigie na mimi babangu simu aje.
Tusifike huko sasa.
Na yeye kwani mimi babangu hataki kuja mjini, lakini anafikiria, akili yake inafanya kazi kwamba watoto wangu bado hawajajipanga vizuri. Wana chumba kimoja, sasa unakuja kwa watoto wakati wana chumba kimoja unakuja kufanya nini? Na usije ukafikiria kwamba mimi namchukia baba mkwe. Mimi simchukii, lakini mazingira yetu sisi bado ni magumu. Unajua kumwombea kwa baba mwenye nyumba alale, sasa mimi mpaka naona aibu. Ikifika jioni ile naona hata haya, yaani yule baba nikipishana naye hivi naona haya. Yawezekana hata yeye mwenyewe anakeleka. Sasa kusema tu ndio anashindwa. Kwa hiyo wewe sasa mume wangu kaa na baba useme naye au mawili tushauriane. Unaonaje mimi labda niende nyumbani nikapumzike kwanza? Subiri kwanza. Alafu baba akiwa amesafiri amerudi nyumbani ngelengele, mimi ndarudi tena niende nyumbani.
Nisikize mke wangu.
Ila sasa hapo tena napo hapo tena huko nyumbani nako kuna mawili.
Ngoja kwa.
Naweza nikapata mtu tena. Kama sasa unafikiri nitakaa kwa baba hata miezi miwili mitatu?
Nisikilize basi kwanza. Wewe muda wote unaongea mimi nakusikiliza wewe. Na unayoongea sio kama siyaelewi na yananiingia akilini.
Taratibu. Ndio maana nimekutoa nje.
Mimi nakaa mimi ingalau nyumba sio ya kwangu lakini nimepanga mimi ndo kwangu. Sijui umeelewa. Nisikilize kwanza.
Taratibu.
Wewe hayo niachie mimi. Kwake ukose. Si umeelewa? Alafu sasa mimi kinachonishangaza, umeelewa bwana? Huyu mzee miaka yote kafanya kazi, sawa? Hebu wewe subiri, wewe niachie mimi mke wangu. Kafanya kazi miaka yote, alipostaafu ina maana sitaki ape pension. Sijaona hata shilingi 100 mimi. Sasa wasinibane bwana. Mke wangu, wewe niache bwana.
Sasa sikiza, yaishi. Sawa, basi hayo tuyaache.
Kwa nini wewe mnyonge?
Najua mume wangu utalifanyia kazi, lakini taratibu, slow but sure.
Ila sasa kauli yako ya kusaka kwenda nyumbani mimi hiyo futa.
Naomba hela niende gengeni.
Si umeelewa?
Mimi ndo maana nilitaka.
Wewe fanya mtiririko, shika hii hela. Fanya mtiririko, nenda gengeni kalete mazingira. Wewe niache mimi mwenyewe.
Unakula nini?
Wewe mke wangu chochote bwana, wewe unajua. Wewe subiri kwanza.
Sasa taratibu mume wangu.
Faza eh.
Jamani, wewe.
Faza. Faza, faza, faza.
Unasemaje?
Wewe njoo bwana. Wewe nenda.
Vipi?
Ah, safi.
Habari za kwako?
Na?
Umeamkaje?
Humu ndani kuna kulala sasa hivi? Kuna kulala? Wewe unaviona mwenyewe kuna kulala?
Vipi? Hamlali kwa sababu gani?
Wewe hujui. Nisikilize mzee, nikwambie kitu kimoja. Na mambo haya mawili ya kuongea na wewe.
Mawili.
Kwanza kabla sijaanza la pili, la kwanza nimesikia taarifa Lukose shamba mnataka kuuza. Mnataka sisi baadaye mtuache sisi tuwe maskini, si ndio?
Wewe inakuhusu nini bwana?
Sio naruhusu wewe, si ndio baba? Wewe si ndio baba yetu? Hamjaona sehemu zingine zote za kuuza mpaka kwenye shamba letu lile kweli la mzee. Akifufuka mzee unaongea nini wewe?
Toka lini mtu akafufuka?
Haya tufanye hajafufuka. Haya mara wewe ndiye umeenda huko huko hela zake utampelekea.
Wewe ulisikia huko kuna nani kaenda na hela kwani?
Sio hivyo baba. We baba, sisi wewe ndio kimbilio letu. Ukiwa wewe sasa kwanza hebu tuache kuna utanichanganya kwa sababu mimi nina mengi sana kuongea. Haya la pili mzee. Mimi nakuona sasa hivi nakaribia wiki ya tatu.
Ndio.
Umeelewa bwana, uko hapa. Sawa, uko kwa mwanao. Mwanao kipenzi ndio mie, umenisomesha, umenifinya. Ila sasa inafika time sasa mimi hapa inafika kwamba hata familia yangu ni maana mke wangu nataka nikorofishane naye aende kwao kijijini nia na mazumuni kwa sababu ya kukwepa wewe. Si umeelewa mzee wangu?
Mimi nimefanyaje? Kwani mimi nimefanyaje? Kitu gani kikubwa mno?
Sasa faza, ngoja nikwambie.
Ah, sikiliza. Usizungumze kwa ukali wala usizungumze kwa hasira. Lazima twende kwa pointi kwa pointi. Mimi nimekorofisha nini mwanangu?
Kama ingekuwa mambo point tungeenda kule kwako. Umeelewa bwana? Haya tuache, twende kwenye point. Mzee, wewe unaelewa mazingira hapa jinsi yalivyokuwa. Chumba chenyewe kimoja. Si umeelewa bwana?
Ndio.
Mkwe wako saa nyingine anataka kwenda uani, kwenda kuoga, anapishana na wewe kweli, kavaa kanga kweli inakuwa sawa. Alafu inafika time kwamba yeye hata hajaamka vizuri, wewe asubuhi asubuhi unagonga mlango, watakwenda kuangalia TV. Maki umekaa taifa habari nde. Matangazo ya vifo nde. Sio matangazo ya biashara nde. Yaani yote nimekuwa kama mtangazaji, umekuwa kama kiwango jamani kweli.
Kwani mimi naangalia
Sikiliza sasa.
ngoja mwanangu. Kwani mimi naangalia vitu muhimu ujue.
Yule mzee nimekuambia chumba kimoja.
Taarifa ya habari muhimu ya saa 2, ya saa 5 ili uweze kujua mambo ya ulimwengu.
Sasa
Mimi siangalii michezo wala siangalii tamthilia.
Na sasa hivi una tabia kila habari za saa nayo upo. Sasa sisi tutalala saa ngapi?
Si ndio habari?
Tutalala saa ngapi? Kwa sababu nimekuombea chumba kimoja kwa baba mwenye nyumba. Naona mpaka sasa hivi mwenyewe roho yake afurahi.
Kule TV hakuna.
Hafurahi yule mzee. Naona nitagombana naye tu. Nimekaa muda mrefu hapa lakini nitakorofishana naye kwa sababu yako wewe mzee. Mzee, go back to home, rudi nyumbani. Nenda kalime, mvua inanyesha. Ni nini cha kuja kujibana bana na watoto hapa bila sababu yote? Chumba chenye kimoja, unajua hali ngumu. Yaani mimi sikufichi mzee wangu. Maisha yangu kidogo yameenda vibaya. Sababu inasababisha wewe mpaka uwepo hapo nauli mimi sina. Lakini kama mimi napata nauli muda wote uende nyumbani mzee, vipi? Mbona mimi kwa siku gasi, eh? Na male mama mbona mimi wakati unakuwa na male mama mbona kwa siku gasi bwana wewe?
Ina maana unanifukuza. Ango wewe maana unanifukuza.
Ni nini kwani yaani unataka kusingizia kwa sababu uko mjini au nini? Sio kama sikupendi isipokuwa mazingira, eh? Yaani mimi nikirudi naamini kwamba leo nitakununulia CD ile ya Dr. Lemi, narudi nyumbani. Nenda nyumbani, mkata kwao mtumwa. Eh? Ngedere unakula mahindi kule unang'ang'ana nini mjini mzee wangu? Unanigombanisha mimi na ndoa yangu kweli father vipi bwana? Mimi naniuma mimi. Rudi nyumbani, nenda. Nini bwana wewe? Unang'ang'ania kitu gani bwana? Umefanya miaka 30 kazi hapa eh? Umeshinda na kujenga kibanda hapa kweli? Haya umestaafu, hela yako pensheni hata hujaiona. Nini unachong'ang'ania kitu gani hapo? Mimi na faida gani na wewe? Kunizaa imekuwa shida kweli? Kunizaa imekuwa shida. Una bahati umeanza kuzaliwa wewe. Hata kama ningekuzaliwa mimi na mimi ningekuzaa wewe. Nini bwana?
Bwana Matata.
Namba.
Vipi?
Sikia ndugu yangu, na kisonono, unakaa unasononeka.
Katika lipi?
Katika hali ya kunihifadhi.
Wewe umesikia wapi habari hizi?
Mimi nimesikia kwa watoto wangu, imefikia mahali mimi nimewekwa kitimoto.
Bwana, hizi habari hazina ukweli kaka. Mimi kama ningekuwa nina jambo la kukuhusu wewe ningekwambia wewe mwenyewe. Siwezi kumtuma mtu kwa umri tuliofikia mimi na wewe. Umenifahamu bwana eh? Ila nikutoe mashaka kaka. Ukiwa na jambo lolote usisite kuniambia. Mimi katika siku ambazo nimesikitika juzi na kuona unapasua jangwani kwa mguu. Kama unakosa nauli Matata, sisi ndugu zako tupo. Na ilikuwa safari ya wapi?
Wanakwenda Kigamboni, hebu pale nilikuwa ninafikiria boti. Nini ile feri ya kuvuka ile inaitwaje?
Kaka, jua lile ulikuwa unaitafuta feri. Ah, una feri. Unatakiwa tuongee bwana, sisi watu wazima tunaitana faragha, tunaambiana.
Kaka sikiliza, mimi sio mfalume njozi ndugu yangu. Mimi maneno haya nimeitwa hapa nilipo. Yaani hali ya moyo inacheza namna hii.
Ah, watoto
Ndio maana umenikuta nimekaa na tafakari, nainama hapa. Hivi nimeenda kutafutiwa nauli, saa yote nirudi nyumbani.
hizi habari zimeambatana na dhana.
Bana.
Kwanza bwana Matata, labda nikwambie kitu kimoja. Katika watu wananisababisha nipunguze matumizi ya luku wewe. Umeelewa bwana? Luku mimi kwangu sasa hivi haitumiki sana. Kwa sababu ukiingia wewe tu kwanza lazima redio. Wewe unaongea bwana. Wewe kwa story ndo mwenyewe unanipa faida. Umesikia bwana? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, haya maneno yametengenezwa kaka. Na lengo hapa ni kutengeneza chuki, fitina na kukaribisha uadui baina yetu. Sawa bwana? Wanataka urafiki wetu uvunjike, lakini hatuwezi kufikia huko.
Wewe huyu mtoto wako unaniambia mimi kweli nimeishi Dar es Salaam, sikununua, sikujenga nyumba wala kununua kiwanja.
Kwani wewe nauli ya kwako shilingi ngapi inakushinda yeye?
Kweli yule wa kufikia maneno hayo hajui kama mipango ya Mungu hiyo.
Hivi vitu vingine, hivi vitu majaliwa kaka, majaliwa bwana.
Kujenga majala bwana. Kujenga majala.
Eh bwana, sasa tuongee mawili mawili binadamu, maana pale leo sasa nishakumbuka kitu. Kama juzi umeitafuta feri kwa mguu, ngoja kwanza.
Bwana, nisikia vibaya sana.
Hii tia mfukoni, tia mfukoni.
Mimi nasikia uchungu, nazalilishwa na mtoto wangu.
Sawa. Ah, basi mipango ya Mungu.
Wewe weka tu weka.
Ah, shika bwana bwana, haifai bwana. Mimi na wewe ndugu bwana.
Mimi miaka 30 niko hapa Dar es Salaam kweli mtu wangu
Wewe hii kufute machozi. Tia mfukoni.
hajui kama mipango ya Mungu, hiyo mipango ya Mungu.
Eh. Shika hii. Shika bwana Matata bwana.
Acha bwana wewe weka.
Hapana, shika bwana. Au niweke humu?
Weka tu bwana, tusaidie siku nyingine, usiweke humo.
Niweke. Niweke humu. Mimi nimeweka bwana.
Usiweke wala.
Nimeweka bwana. Sawa? Sasa sikiliza bwana Matata, kuwa makini. Pesa hiyo kwa matumizi ya kawaida. Angalia kenchi hizo juu kanunua kamba kujinyonga. Sawa?
Ama kweli kuzaa sio kupata.
Wala usijali, ndio maisha.
Kuzaa sio kupata wewe.
Ah! Mtu na ngai. Niambie ndugu yangu. Vipi ndugu?
Na vile ndugu yangu, safi.
Samoa leo huko tofauti sana.
Kwa nini?
Umekuwa unatangia kule na kuchangamkia na kuona uko umepoa. Nini problema?
Maisha ndugu yangu, maisha.
Unajua kama maisha yanapambana sana, unaweza ukaachana nayo ukafanya vitu vingine.
Yaani bora ugeni wa kitambi kuliko ugeni uliokuwa nao nyumbani.
Eh?
Shida.
Shida ndio tunaambiana sisi tume.
Faza babangu mimi mzazi, umeona bwana, katoka kijijini kaja yuko nyumbani.
Sasa si ndio unakaa naye unamwea sasa na yeye.
Yaani huku niko nataka nikamnunulie CD ya Dr. Lemi, narudi nyumbani.
Ah, sasa
Umeelewa bwana? Yule mzee unajua kabisa Malingo mimi pale nakaa na shemeji yako chumba chenyewe kimoja.
kweli kweli kweli.
Umeona bwana? Sitting room umo umo, madumu ya maji umo umo, kaa umo umo, muda mwingine inabidi ununue unga gunia zima umo umo.
Kweli.
Sisi wenyewe umo umo, sitting room umo umo, mzee naye yuko umo umo. Umeona bwana?
Tali.
Kuna rafiki yangu mmoja anauza kahawa pale. Ana meza yake, akifunga jioni lazima meza naye inakuja chumbani humo humo. Yaani inafika time mtu mpaka unapita namna hii. Kweli kuna chumba mzee naye humo humo. Hasa ndugu yangu inafika time mpaka mimi shemeji yako anataka kuondoka nyumbani kwa sababu ya mzee. Hasa mzee mimi nikamwambia, wewe miaka yote mbona umekaa na mama mimi sijakusumbua? Leo hii inakuwaje unakuja kusumbua mimi na familia yangu? Kwa hiyo ugogoro uliokuwepo hapa sikufichi bwana ndugu yangu. Nachohangaikia mimi bwana yule mzee aweze kurudi nyumbani.
Hiyo mbaya.
Shida, Malingo shida. Baba sawa ndio kalizaa, lakini inafika time mimi ananinyima raha.
Ndio. Lakini sasa yule mzee tafuta naye busara, maneno ya kumunyenga nyenga, unampamba pamba, unamlemba lemba, unamwambia baba nenda, nikipata chumba cha pili nitakuita.
Malingo siku yoyote mtu mwenye hasira hana busara.
Kweli eh?
Mimi nitamwambia bwana we mzee, hali ngumu unaiona wewe mwenyewe kwa macho yako, nenda nyumbani kalime.
Ya kuona sikuamini.
Umeona mama nje analiona ngedere kuna ngangania mjini kwa sababu ya nini?
Lakini yule mzee wako anatakiwa ukiongea naye usiwe na tempo ya juu.
Malingo wewe cha muhimu bwana ndugu yangu, wewe ndugu yangu, inabidi nikueleze ukweli. Mimi hapo unavyoniona hapa tikotee, sina cha kichwa hapa. Wewe ni azima 30,000 tu ndugu yangu.
Utaujisha.
Narudisha mwezi huu bwana wewe ndugu.
So unajua hali yenyewe imekuwa ngumu hii.
Sawa.
Utarudisha.
Nitakurudishia ndugu yangu.
Na hiyo kwa sababu unaniambia uko na mzee nyumbani. Na ukasema ugeni ni mkubwa nyumbani, lakini tumia busara, hekima kwa mzee. Sababu huyo ni baba yako.
Busara nitaianza mwakani, mwaka huu niache kwanza, sina busara. Mpaka arudi nyumbani, akirudi tena huku mjini ndio hapo utakuwa na busara.
Kuna watu bwana wanachungulia hela, ndio nimetoka kutoa sasa hivi hapa.
Kweli?
Imebaki yeye bwana. Sasa asante sana.
Bwana ndugu yangu, asante Malingo. Asante bwana.
Lakini yule baba yetu.
Haya. Basi.
Sasa baba hata hujafika.
Shika nauli bwana wewe, CD nimekosa. Nauli hapa.
Nauli ya kwenda wapi?
Si uende nyumbani?
Wapi?
Ah, mzee bwana, kila siku tunaongea jambo moja tu bwana. Shika nauli bwana.
Nauli ya kwenda wapi?
Wewe shika nauli ya kwenda nyumbani bwana. Rudi nyumbani mzee, kule kumenoga.
Sasa nyumbani.
Unachonganya kitu gani mjini? Angalia umri wako. Wewe kukaa mjini wewe.
Sasa wewe mbona uende mjini baba?
Mzee shika, sikiliza bwana.
Ngoja kwanza, ngoja, subiri.
Baba shika nauli bwana.
Sasa mume wangu.
Nenda nyumbani bwana. Mimi nimechoka.
Wewe mbona uendi baba?
Mume wangu
Wapi?
Kwani nyumbani kuzuri?
nisikilize basi.
Wewe umri wangu mimi kukaa kijijini? Wewe vipi baba? Nenda nyumbani bwana.
Ah, kumbe mjini kuna umri.
Mume wangu naomba
Ah?
Wewe wa mjini wewe?
nisikilize kwanza.
Mie?
Nisikilize mume wangu.
Unasababisha maneno kwa majirani bwana. Unajua kama nimeleta mganga wangu kumbe baba yangu bwana. Nenda nyumbani bwana.
Nisikilize basi.
Ah. Watu wanakaa vikao na discuss, mkwele pale kaita mganga, wewe mganga.
Mume wangu. Nisikilize basi mume wangu.
Baba mjini nimeanza kukaa mimi baba, mjini naujua vizuri.
Sawa, haya una nini upo mjini?
Mimi nimekuja nina mambo yangu.
Umestaafu.
Ngoja mimi nina mambo yangu ujue.
Haya, ngoja niwaache muongee.
Mambo gani? Mambo gani umri huo uanze mambo? Mambo ulitakiwa uanze kutangia kijana. Umekaa mjini umefanya kazi miaka yote umeshindwa hata kujenga nyumba.
Mume wangu ngoja nikwambie kitu.
Sasa hivi unajua kuta mimi na chumba kimoja. Kwanza ujisikie aibu.
Nisikilize basi.
Baba kukaa chumba kimoja na mkwe wako wewe? Kweli?
Usijaze watu. Mume wangu, katika siku umefanya maamuzi magumu leo. Umefanya maamuzi magumu sana.
Mimi nimechoka bwana.
Yaani ulitakiwa upigiwe wimbo wa taifa. Lakini sasa unachokosea kumfokea mzee, usimfokee, mpe nauli taratibu.
Sikiza mke wangu, mimi nimechoka mzee huyu. Wewe unapotaka kwenda kukuoga yeye yuko sebuleni anaangalia TV. Matangazo yote ya TV unayajua wewe. Vipindi vyote unajua kikitoka hichi kinaingia hiki. Sasa umekuwa kama piusi bwana.
Eti baba anafokewa kweli?
Nini bwana? Mimi sipendi, anafokewa.
Baba afokewi.
Tu kuna baba na baba, sio baba wote.
Mpe nauli taratibu. Mwelekeze vizuri.
Kuna baba na baba, tofautisha baba na baba.
Mwelekeze baba vizuri.
Baba mwenye nyumba.
Umeelewa bwana? Umesikia mke wangu?
Baba mwenye nyumba eh.
Nini bwana?
Nisikilize baba mkwe, ugomvi wako
Baba mwenye nyumba.
Wewe mwache bwana, labda ataka nauli kumwongeza
na mtoto wako. Subiri.
Bwana Simaku.
nauli.
Naam.
Ugomvi wako na mtoto wako sio vizuri ukamshirikisha baba mwenye
Njoo bwana.
Wewe nayo sasa hivi unalalamikaga, hata wewe unalalamikaga wewe mzee kuwepo hapa.
nyumba.
Naam bwana.
Unaona sasa hivi unataka kunigeuka, umeelewa?
Fadhali bwana. Naomba nisaidie mzee wangu.
Wewe shika hii hapa.
Ngoja kwanza.
Mimi macho yangu sioni vizuri, kuna message hapa imeingia.
Utamuongezea.
Ngoja kwanza nimsikilize.
Shika.
Naomba nisaidie baba.
Message yenyewe message gani?
Bwana Matata.
Wewe sikazi imepigwa, imetumia message huko nyumba ya udongo imeporomoka. Kuna message gani ya maana?
Hii akaunti ni ya kwako ambayo inaishia 08.
Tuliza tempa.
Ndio.
Sasa hizi ni taarifa kutoka benki kwamba kwenye akaunti yako imeingizwa shilingi milioni 152,364.
Kweli baba?
Pesa hii imeingia kwenye akaunti yako.
Hebu soma vizuri kwanza.
Eh?
Umesemaje?
Milioni 152,364.
Ya nani?
Simu si ya mzee?
Eh.
Eh. Sasa wewe unataka nini bwana wewe?
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza basi. Usi babangu mie.
Sasa
Ah, my father bwana wewe, inanihusu mimi.
Sawa, sasa ngoja nimkabidhi mwenyewe.
nani mume wangu baba
Nani? Subiri kwanza wewe, kampikie mzee chakula ale, ana njaa huyu.
na apewi nauli kilazima.
Wewe nenda kwa ndani kwanza bwana wewe.
Sasa
Hebu nani? Tuone.
Naam.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Embo mume wangu wewe,
Ngoja basi kwanza.
Sasa
ngoja.
Haya sasa wewe unamsema babako?
imekuwaje vipi jamani?
Babako huyu. Wewe una uchungu kuliko mimi, hebu lete kwanza.
Basi wako.
Naam.
Baba apokewe mume wangu.
Vipi?
Pesa iko kwenye akaunti hiyo.
Sasa Baba
Sasa sijui umefanya biashara gani bwana?
Ngoja.
Ngoja kwanza wewe bwana, wewe tuache bwana tuongee bwana familia.
Bwana, mimi bwana kama nilivyokuambia naomba msaada wako bwana, unisaidie kwa hali na mali.
Ndio.
Mimi hapa tayari nimeshafukuzwa
Sawa.
Hamna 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 we.
na nauli ndio hii.
Nani akufukuze?
Mzee baba.
Nani akufukuze?
Baba anafukuzwa.
Si ulikuwa unanipa nauli?
Sikiliza, usitoe mambo ya familia ukapeleka kwa jirani, umeelewa bwana? Haya tunaongea mimi na wewe. Nani aliokufukuza? Wewe mimi siogopi lana nikufukuze mzee wangu. Nikufukuze mimi utaenda wapi mzee wangu wewe?
Eti.
Umri wenyewe unauona utakwenda wapi wewe?
Ndio sasa baba.
Utakofia njiani bila sababu yote.
Kweli pa kwenda sina, lakini nisikilize baba. Mimi pia binafsi nina maamuzi yangu.
Kampikie chakula bwana, mimi hapo
Bwana.
Wali kitoga.
nitakupa talaka, nitakupa talaka sasa hivi. Kampikie chakula mzee.
Wali kitoga baba.
Wali kitoga nenda ni nani?
Baba wali kitoga.
Sasa bwana.
Naam.
Ndio baba. Ndio, ngoja kwanza.
Sio wewe, nisikie.
Wewe ndio ongea na mimi mwanao kipenzi. Wewe mke wangu.
Kwa nini?
Njoo, ngoja kwanza. Huyu atakugombanisha mimi na wewe, aende nyumbani tu.
Wanase.
Wewe mama wewe. Si ulisema unataka kuondoka kwenda nyumbani?
Wanase.
Nenda, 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 nenda. Usinigombanishe na mzee wangu. Ndio baba, eh?
Sikiliza, mimi ndio mwenye maamuzi.
Ondoke nenda wapi?
Sawa.
Mimi nimetoka zangu nyumbani nimekuja hapa kwako mwanangu. Lengo ni nisubiri kwa sikiliza.
Au njoo tuongelee ndani. Chumba tunacho.
Lengo nia na madhumuni nije hapa kwa ajili ya kufuatilia mafao yangu.
Au sisi tutaenda kulala kwa jirani.
Umenielewa bwana?
Ndio.
Lakini matendo ambayo ulionitendea mwanangu au vitu ulivyonionyesha mtoto wangu, mimi mwenyewe binafsi siamini macho yangu. Kwa maana hiyo, jinsi manyanyaso ulioninyanyasa mimi ninashukuru sana.
Sio vizuri kabisa.
Kaka, ukarimu ulionionyesha pia ninashukuru sana.
Naam. Ndio.
Mimi ninachokuomba kaka, unisimamie kwa kila jambo.
Ah, we
Uzia hizi hela na hizi hela tuzifanyie nini, tufanye kitu gani? Mimi niko chini ya miguu yako na nitasikiliza ushauri yako.
ngoja bwana. Wewe utakaje chini ya miguu ya huyu akija kukanyaga? Sikiliza bwana.
Mimi nitasikiliza ushauri yako.
Ongea na mwanao. Sikiliza basi bwana. Ngoja bwana, ngoja kwanza nikwambie kitu moja. Wewe nisikilize mimi. Umeelewa bwana?
Nikusikize nini?
Mimi sina mwanao kipenzi. Wewe una mtoto mwingine?
Ungenifukuza?
Wapi?
Wewe si umemwona huyu ndio bora?
Yaliyopita yamepita baba.
Wewe umeona mkeo ndio bora.
Huyu
Tugange
Sawa bwana.
kakosea.
ajayo baba, achana na hivyo. Haya maneno tu.
Wewe sio mtu wa kuninyanyasa wewe.
Bwana Matata.
Wewe njoo.
Namba.
Ah, wewe tuache.
Nisikize.
My father, naomba niongee na mzee wangu, sawa eh?
Nisikize kidogo. Sawa babako, mimi sijakataa.
Eh.
Bwana Matata.
Namba.
Kilichotokea hapa watu wanathamini utu kuliko wanathamini kitu kuliko utu.
Sio kwa babangu.
Na huyu ndicho alichokuonyesha. Yeye pamoja na mkewe.
Ndio.
Kwa hiyo hawa bwana wanakudanganya. Pesa ikiisha hawa watarudia haya wanayofanya sasa hivi.
Mie
Sawa.
Mimi naomba nikusaidie.
naanzaje?
Ndio.
Naomba nikusaidie.
Sawa.
Huyu mwache atafute zake. Wewe si umestaafu? Naye si mafao yako?
Ndio.
Huyu si bado anafanya kazi?
Ndio.
Naye atapata mafao. Wewe twende na mimi.
Sawa.
Ili wapi?
Awe mwache huyu.
Niache jamani, jamani.
Atakuumiza, anakuua huyu.
Wewe, wewe ndio baba kokote.
Niache niache.
Huyu anataka kuua huyu.
Huyu my father huyu. My father.
Huyu ndio alionistiri.
Wewe hujui alivyo. Wewe unajua alivyo.
Sumaku, mbona unaniacha?
Sikiliza bwana. Wewe unajua matatizo yangu mimi nilipokuwa mdogo.
Utamuua huyu.
Huyu ndo kanisaidia mimi nikakufa nilipokuwa mdogo mimi. Huyu ndo baba yangu.
Njoo Matata, Matata njoo.
Huyu ndo kila kitu, huyu ndo moyo wangu. Ah, baba ngoja kwanza.
Sasa wewe ukanishika. Sasa jamani, mbona unaninyanyua nyanyua namna hii?
Ah, ngoja twende basi.
Mng'ate!
Twende hamna.
Sio mng'ate akuachie.
Haendi kokote. Haendi. Huyu baba yangu haendi kokote. Simpeleki kokote.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.